Dozen Selection.
E bana, leo Baraza la Sanaa Taifa BASATA limesema kama kuna msanii ambaye hajaridhishwa na mchakato wa tuzo za Tanzania TMA, basi afike BASATA na ataonyeshwa hatua zote za upembuzi zilizomtoa katika mchakato wa tuzo. Akizungumza na TBC, mratibu wa tuzo za TMA Mrisho Mrisho kutoka BASATA, wakati akijibu malalamiko ya msanii Mbosso ambaye hivi karibuni aliweza kuandika kwenye peji yake Instagram kuwa akishangaa kwa nini EP yake ya Kani EP haijaingizwa kwenye EP bora ya mwaka. Amesema unapoweka album unaiachia jopo ifanye tathmini na yenyewe ndiyo itakayotoa maamuzi. Maamuzi hayo sasa si ya Mbosso. Mbosso kusema kwamba mimi EP yangu ni bora kuliko hapa, usidharau kazi za wengine. Wasanii wote wanafanya kazi. Lakini pia amemkaribisha Mbosso kufika BASATA ili kufunguliwa akaunti na kuonyeshwa mfumo mzima wa mchakato wa tuzo vile ulivyokuwa. Lakini kingine ambacho ameweza kuzungumzia Mrisho Mrisho ni kwa nini waliamua kuchagua njia ya wasanii kujipendekeza wao wenyewe na si kupendekezwa na watu. Ameeleza kuwa waliamua kutumia mfumo huo kutokana na wasanii wengine kutokuwa tayari kushiriki pale wanapopendekezwa, lakini pia kutokana na dunia kuhamia katika mfumo huo. Aidha amesema inawezekana wananchi wakapiga kura kutokana na mapenzi yao kwa msanii, japokuwa kazi si bora, hivyo wao wataangalia umahiri na ubora wa kazi na si umaarufu. Huyo ni mratibu wa tuzo za TMA Mrisho Mrisho wakati anazungumza na TBC leo, na amesema kwamba kama kuna msanii ambaye hajaridhishwa na mchakato wa tuzo za TMA basi afike BASATA, ataonyeshwa hatua zote za upembuzi. And of course, najua umeweza kuenjoy vizuri kabisa. Ilikuwa ni Get to Know ya Dozen Selection.